Ndugu wanahabari, kama mnavyofahamu kwamba tumepata fursa ya kama nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Umoja wa Mataifa umetupa fursa ya kuweza kuratibu mkutano huu ambao Wizara ya Mambo ya Nje na kushirikiana na ofisi yetu katika taasisi yetu ya NEMC imeweza kuratibu mkutano huu kuhusu masuala ya bahari. Lakini kubwa zaidi ni kwamba kama mnavyofahamu, sasa hivi dunia inajielekeza katika kuangalia jinsi gani bahari kwa ujumla wake inaweza ikawa nyenzo muhimu ya kujenga uchumi na masuala mengine mbalimbali ya kijamii. Sasa katika mkutano huu kikubwa zaidi ni tutakuwa na session mbalimbali au vipindi mbalimbali. Mkutano huu utakuwa takribani majadiliano tena karibuni wiki mbili nzima. Kubwa zaidi ni kuona kwamba jinsi gani taarifa mbalimbali zinahusiana na uchumi wa bahari moja, lakini utaratibu wa kuratibu au kutoa takwimu mbalimbali za mwenendo wa kiuchumi na mwenendo wa kijamii ukihusiana na bahari. Hili ndiyo jambo kubwa ambalo linafanyika katika mkutano huu. Na tunajua kwamba mikutano ya kimataifa inapofanyika kuna ajenda mbalimbali zinazotokea, lakini miongoni mwa jambo chini ya mkutano huu, miongoni mwa ajenda ambayo mkutano wa kimataifa wa Umoja wa Mataifa utakuwa unafanya vikao vyake, miongoni mwa mambo yatatokea ni kwamba kujadili mambo mbalimbali yametokea katika swala zima la sekta ya uchumi wa bahari duniani. Lakini mkutano huu tushukuru sana, sisi hapa tumepata fursa, ni mara ya pili kufanya mkutano huu. Ni nchi zingine hawajapata fursa hiyo. Ni heshima kwetu kama Tanzania, kwa sababu wengine wanatamani kwamba mkutano huu ufanyike nchini mwao. Kwa nini sisi Tanzania tumepewa fursa hii ya kuratibu mkutano huu ambao ni mkutano mkubwa duniani? Kwa hiyo hili ni jambo kubwa sana. Na leo hii mnaona kwamba zaidi ya nchi 22 zimeweza kushiriki mkutano huu ambao washiriki zaidi ya 50 kutoka nchi mbalimbali duniani wameweza kushiriki. Kwa hiyo kubwa zaidi, mkutano huu utasaidia katika majadiliano mbalimbali. Kwanza, kubadilishana uzoefu katika masuala ya kibahari, na mbili, kujengeana uwezo, na hili litasaidia hata wa researchers au watafiti wetu ambao ndio maana unaona kwamba kuna vyuo vikuu hapa ambao vinashiriki au watafiti mbalimbali wanashiriki katika mkutano huu kwa lengo la kwamba kupata uwezo wa aina mbalimbali, jinsi gani mashirika mbalimbali duniani yanaweza karatibu katika masuala ya uchumi wa bahari, lakini masuala yote yanayohusiana na mambo ya bahari. Lakini kubwa zaidi ni jinsi gani kama taifa tunaweza kushirikiana na mataifa mengine duniani katika swala zima la kuhakikisha kwamba jamii zetu zinatumia fursa ya bahari katika kuhakikisha kwamba tunajenga uchumi na kuondoa umasikini katika maeneo mbalimbali. Katika upande wa bahari tunajua kwamba kuna changamoto mbalimbali za kibahari katika upande wa mazingira. Kwa mfano, leo hii tunashuhudia wakati mwingine kuna watu wengine wanamwaga sumu hatarishi baharini ambao zinaua viumbe. Leo hii unaweza kuona sehemu zingine watu wanabeba mbolea ambayo ime expire wanaenda kutupa baharini, kwa hiyo manake viumbe wengi wanaharibika. Lakini wakati mwingine hata uvuvi usiokuwa rafiki ya kimazingira, kwa mfano uvuvi wa kutumia mabomu ambao unaenda kuharibu hata matumbawe ambayo tunajua kwamba ile ni sehemu muhimu kwa ajili ya mazalia ya samaki. Hili ni neno moja. Lakini kubwa zaidi ni kuangalia jinsi gani kama kwa pamoja bahari inaweza ikalindwa kwa ajili kwamba tukijua kwamba viumbe wengi wanaishi baharini, na hasa zile meli mbalimbali za mafuta ambao wakati mwingine wanahakikisha kwamba wakati mwingine zinamwaga mafuta baharini. Lakini kubwa zaidi, kama mnavyofahamu, dunia sasa hivi tunaenda katika swala zima la kushughulika swala zima la plastiki. Imekuwa ni changamoto kubwa sana bidhaa za plastiki ambazo wakati mwingine zikiingia baharini zinahatarisha maisha ya viumbe. Na hili kubwa zaidi ndio maana linasisitizwa, na ndio maana kwamba katika kubwa zaidi kusisitiza nchi wanachama jinsi gani kuenda kutumia au kupunguza matumizi ya plastiki, bidhaa za plastiki, lakini kuzitumia hizi bidhaa za plastiki katika swala zima kuzirejesha zaidi. Kwa lengo kubwa ni kwamba bidhaa hizi zisiweze kuhatarisha viumbe ambao wanapatikana baharini. Asanteni sana.
Wa swala zima la usimamizi wa bahari, usimamizi katika masuala ya hifadhi, masuala ya uchumi, masuala ya athari zake za kimazingira, masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hivyo huu ni mzunguko wa tatu tangu tamko la Johannesburg la mwaka 2002 lililosema kwamba kama vile mabadiliko ya tabia nchi yana panel yake au platform yake wanaita IPCC, basi na sisi upande wa bahari tuwe na panel yetu au sehemu yetu ya wataalamu ambao watakutana kila baada ya muhula kuangalia hali halisi ya bahari, athari zake, fursa zake, lakini pia vipi mataifa au kanda kushirikiana katika swala zima la kuihifadhi Na au kama vile lile neno la Kiingereza saving our ocean, yani kuiokoa bahari yetu kutokana na hali halisi ya athari za mabadiliko ya tabia nchi, uchafuzi wa mazingira, lakini pia upotevu wa bioanuwai ya bahari. Kwa hivyo kama Mheshimiwa Waziri alivyosema, hii ni mara ya pili kwa Tanzania kuhost workshop hii. Mara ya kwanza ilikuwa ni kule Zanzibar mwaka 2017 wakati tulipokutana katika mzunguko wa pili wa mchakato huu, na wakati ule wadau wa kanda hii ya magharibi ya bahari ya Hindi pamoja na bahari ya Hindi walipokutana wakasema kwamba jamani, kuna masuala mbalimbali ya kimataifa, masuala mbalimbali ya kikanda ambayo yanahitaji kuingizwa ndani ya mchakato huu, na kwa pamoja vipi sisi kama kanda kupitia maeneo mbalimbali kama vile programu ya Nairobi Convention au programu za Umoja Mataifa za uvuvi, lakini pia hifadhi ya bahari zinaweza kwa pamoja zikachangia katika kuhakikisha kwamba swala zima la hifadhi ya bahari, swala zima la fursa za uchumi wa buluu, swala zima la usimamizi mzima shirikishi unganifu wa bahari linaweza likafikiwa katika kufikia yale maendeleo endelevu na zile shabaha za lengo nambari 14 la maendeleo endelevu la bahari yetu. Sahihi za kisayansi, za kimazingira, za kiuchumi, lakini taarifa ambazo zitakuwa ni rahisi kumfikia mwananchi na kufahamu hali halisi ya mazingira yake, eneo lake, na vipi taarifa hizi zinaweza zikamsaidia mwananchi huyo katika tuseme maendeleo yake ya sekta mbalimbali ambazo anazisimamia kama vile wavuvi, mazao ya baharini, usafiri wa baharini. Kwa hivyo zote hizi sekta zinahitaji taarifa sahihi ambayo lazima zipatikane kupitia mifumo kama hii ya warsha kama hii ya leo ambayo inafanyika hapa Tanzania. Jina langu ni Aboud Suleiman Jumbe, ni Katibu Mkuu Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi Zanzibar.